Huo umeandaliwa na Wizara ya Habari kupitia Idara ya Habari Maelezo, Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa lengo la kubadilishana uzoefu, kufanya majadiliano na kuweka mikakati ya pamoja kuelekea uchaguzi mkuu.
Katika kipindi hiki cha uchaguzi, waandishi wa habari mnapaswa kuwa zaidi ya waandishi wa habari, mnapaswa kuwa walezi wa habari zinazokwenda kwa watu. Mjue kuwa katika habari hizo taifa letu litabaki aidha moja ama limegawanyika. Tatu, mnatakiwa kuwa walinzi wa kweli, wajenzi wa amani na wachochezi, huku mkiwabaini na kuwawajibisha ninyi kwa ninyi bila kusubiri vyombo vya dola. Mwasikilize kila mtu. Akitokea mmoja anampongeza huyu, yaheshimu maoni yake. Akitokea mwingine anamponda huyu, yaheshimu maoni yake.
Na ni dhahiri kuwa sekta ya habari inabeba dhamana kubwa ya kuhakikisha kuwa mchakato huu unafanyika kwa amani, usawa na kwa uelewa wa kutosha kwa wananchi. Kwa mazingira ya leo ya maendeleo ya teknolojia na mitandao ya kijamii, tunakabiliwa pia na changamoto mpya ikiwemo upotoshaji wa taarifa, lugha za chuki na udhalilishaji na habari zisizo na uthibitisho. Lakini pia tunakabiliwa na changamoto ya watumiaji na wasomaji wa taarifa hizi kuziamini na kudhani ni za kweli bila kuzithibitisha.
Aidha, serikali inaendelea kuweka mazingira salama kwa waandishi wa habari katika kipindi cha uchaguzi.
Na sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa waandishi wa habari katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi, moja, wanabaki salama wao pamoja na mali zao. Serikali tutaendelea kulisimamia hili kwa nguvu zetu zote. Tungetamani kuona kila mwandishi wa habari aliye na kalamu yake anaenda uwandani, anarudi nyumbani kwake akiwa na kamera iliyo salama na kalamu yake haijapotea, notebook yake haijachanwa. Tungetamani kumuona kila mwandishi wa habari anarudi nyumbani akiwa salama.
Katika mkutano huo, mada mbalimbali zimewasilishwa na wadau wa habari ambao wamegusia wajibu wa vyombo vya habari katika kipindi cha uchaguzi.
Ni muhimu kuepuka kusambaza taarifa za uongo, huna uhakika unasambaza, kuchochea migogoro au kutoa majukwaa kwa wale wanaochochea migogoro au vurugu.
Mnao taaluma kubwa ya kupata taarifa sahihi, kuhabarisha, kuelimisha, kukemea, kukosoa, kutahadharisha umma na kujiepusha kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani, kuwa mstari wa mbele kutunza na kuhamasisha amani.
Naibu Waziri Mkuu Dkt. Doto Biteko amezindua rasmi mfumo wa vitambulisho kwa waandishi wa habari uitwao Tai Habari, ambapo hadi sasa bodi ya ithibati nchini imesajili waandishi 2900. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.